Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii inahusiana na lile sakata ambalo lilikuwepo hapo mwanzoni, kama mwezi uliopita ni Januari, ilikuwa ya moto kweli kweli, na moja kati ya topic ambazo zilikuwa zikitrend na zikizungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz kusemekana kwamba mzee ABDUL si babake halisi, yani sio biological father wa Diamond Platnumz. So ni kwamba ile issue kwa kweli ilikuwa ni nzito sana na interviews zilikuwa ni nyingi mno ambazo zilikuwa watu wengi sana walikwenda kwa ajili ya kufanya mahojiano na mzee ABDUL mara tu baada ya Bi Sandra au mama Diamond Platnumz kufunguka kupitia redio ya Wasafi kusema kwamba mzee ABDUL hakuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz, bali yeye alikwenda kwa mzee ABDUL kipindi tayari na ujauzito wa Diamond, na baada ya kuzaliwa Diamond ni kwamba mzee ABDUL alikuja baadaye akamkataa, lakini alimpa jina hilo la Nasibu ABDUL kwa sababu tu mzee ABDUL alikubali kusema kwamba atamlea Diamond, lakini alipofika form 1 ni kwamba mzee ABDUL aliamua awaache awatelekeze kwa namna moja ama nyingine. So hiyo issue ni kwamba ilisababisha contradiction kubwa sana katika familia hizi, na watu wengi sana wakawa wanalizungumzia hili swala, na mzee ABDUL mwenyewe alifunguka mambo mengi, ikiwemo kati ya baadhi ya vitu ambavyo alisema ni kwamba alidai kwamba wamemdhalilisha sana, wamemkosea mno, na anataka Diamond Platnumz abadilishe jina. Na Diamond naye pia akaja akafanya interview pale pale Wasafi, akalizungumzia swala hilo, akasema kwamba yeye mwenyewe pia huko zamani alikuwa hajui, amekuja kugundua hili swala mnamo mwaka 2010, lakini ameligundua kutokea kwa mama yake mdogo, mama wa Romy Jons ndiye aliyempatia hizo habari, na hata yeye mwenyewe pia alishangaa na kumuuliza mama yake, lakini miezi 4 iliyopita ndipo yeye akapata kufanya conversation au mazungumzo na mama yake na wakalizungumzia hilo swala. So ni kwamba Diamond Platnumz japokuwa ya yote hayo, akasema kwamba bado anamchukulia mzee ABDUL kama baba, na iwapo kama kutakuwa na sehemu anahitaji msaada, yeye atamsaidia tu kama vile alivyomsaidia kipindi kile wakati anaumwa miguu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia hivi karibuni sasa kuna interview nyingine imefanyika na imesambaa sana sana mitandaoni. Interview hii inamuonyesha mwanadada mmoja hivi. Mwanadada huyo ni mtoto wa mzee ABDUL kwa mama mwingine. So kwa namna moja au nyingine ni kama dada wa Diamond Platnumz. So ni kwamba mwanadada huyo bwana amefunguka na kuzungumzia zaidi kiundani kuhusiana na issue ya mzee ABDUL, hali yake kwa sasa hivi, kwa sababu kwa ukweli watu wengi sana wamezungumzia sana kwamba mtu ambaye anaathirika zaidi na hii situation kwa sasa hivi si mwingine bali ni mzee ABDUL, ndiye ambaye anakuwa affected zaidi na hii kitu ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni. So ni kwamba inasemekana kwamba waandishi wa habari hao ambao walikwenda pale kwa ajili ya kufanya interview walienda moja kwa moja wakiwa wamemtarget mzee ABDUL, lakini kwa the way mzee ABDUL sasa hivi hali yake jinsi ilivyo ni kwamba akashindwa kuzungumza na waandishi wa habari hao kwa kutokana na yeye mwenyewe anavyojisikia, hajisikii vizuri kabisa, hali yake imekuwa ni tete ya kiafya, na hayo yote yanatokana na mawazo, stress. So ni kwamba wanasemaga kwamba hakuna ugonjwa mbaya kama stress. Stress inasababishaga depression na vitu vingine kama hivyo ambavyo kiukweli huwaga inaenda kuaffect moja kwa moja kitu kinaitwa mental health, yani hali yako ya akili zaidi. So ni kwamba mzee ABDUL yeye alikataa kufanya interview hiyo, basi ikabidi waandishi wa habari hao waongee na mtu wa karibu zaidi na mzee ABDUL ambaye ni mtoto wake huyo wa kike, binti yake huyo, ambapo mtoto huyo wa mzee ABDUL amezungumza mambo mengi katika interview hiyo na akafunguka kuhusiana na kwamba Diamond Platnumz kitu ambacho alichokifanya kwenda kuconfirm katika redio ni kitu ambacho kiukweli kimemdhuru sana mzee ABDUL kimawazo. Ni kwamba sasa hivi mzee ABDUL hali yake imekuwa sio nzuri, amekuwa ni mtu wakati mwingine anakaa, kwanza kabisa anapenda yeye mwenyewe anapendelea kukaa peke yake, na pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kujichanganya na watu, ndio maana hata interview yenyewe pia kufanya sasa hivi amekataa kwa mara hii. Na pia vile vile mzee ABDUL amekuwa ni mtu ambaye wakati mwingine unamkuta anaongea peke yake na machozi huwaga yanamtoka wakati mwingine. So hivyo ndo vitu ambavyo binti huyo wa mzee ABDUL amefunguka kuhusiana na hali ya babake mzazi. Lakini pia vile vile ni kwamba amegusia zaidi au amekazania sana swala la kwamba hawa watu wakina DIAMOND Platnumz, familia ya DIAMOND Platnumz na mama yake ni kama vile walikuwa wamelipanga ili swala, na kulikuwa kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zinasema kwamba wenyewe walikuwa wanataka kuandaa reality TV show, na ndio maana ili swala lilikuwa halijazungumziwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kama biashara fulani hivi, ni kwamba wenyewe wanataka kuandaa reality TV show kwa ajili ya kuweka maisha yao kwa ajili ya kuexpose kidogo maisha yao kwa namna moja au nyingine. So kutokana na hilo basi ni kwamba hiki kitu ambacho kimefanyika hivi karibuni cha kuzungumzia hii issue ya mzee ABDUL hapo kwamba si baba halali wa DIAMOND Platnumz, kiukweli kimemuaffect sana. Ilitakiwa wazungumze naye yeye mwenyewe kwanza kabla ya kupeleka vitu redioni. Ni kwamba wamemfedhehesha kwa kiasi kikubwa, na ndio maana sasa hivi mwenyewe mzee ABDUL amekuwa ni mtu wa mawazo sana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na binti huyo pia akazungumza sana kuhusiana na hiyo issue na kusema kwamba iwapo kama hii ilikuwa ni series zao wanataka kuzicheza, basi wangemjulisha mzee ABDUL kuliko kumshitukiza vile, kitu ambacho kimemuaffect sana kwa hali ya juu. Na yeye pia mwenyewe amesema kwamba yeye bado anamchukulia DIAMOND Platnumz kama kaka yake, kwa sababu hawajawahi kuishi vibaya, yani walikuwa wakiishi vizuri tu tokea hapo mwanzoni, yani huyu bidada na familia yake pamoja na DIAMOND walikuwa wakiishi vizuri, wala hajawahi kuwakosea. Lakini tu yeye alichokifanya ni kwamba aliyemkosea ni baba yake, yani yeye amemkosea DIAMOND, amemkosea mzee ABDUL, na ndiyo kitu ambacho huyo binti amekigusia zaidi. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. DIAMOND anaangushiwa lawama kama hivyo kwa namna moja au nyingine, na hali ya mzee ABDUL ndio kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wako concerned nacho, wanakitafakari zaidi. Watu wanatafakari zaidi kuhusiana na hali ya mzee ABDUL kwa namna moja au nyingine, baada ya issue hiyo kutokea. Na sasa hivi tumeona mzee ABDUL amekuwa yuko kimya, lakini inasemekana kumbe hali yake si nzuri kihivyo. So ni kwamba video hiyo bwana imesambaa sana mitandaoni sasa hivi, ukipita Instagram utaikuta sehemu nyingi sana, watu wameizungumza sana hii issue, na kiukweli kila mtu amekuwa akitoa maoni yake. Kama huyu hapa anaitwa mzee alitoa laana. Huyu hapa anasema, huyu hapa anaitwa HB Musa Monster ameandika kwamba mzee alitoa laana zikaenda kwa rayvanny au ndo baba yake? Ameuliza hivyo, yani kwamba mzee ametoa laana. Ni kwamba kuna kipindi kweli interview ya mwisho, nakumbuka mimi interview ya mwisho kabisa kuiona kuhusiana na mzee ABDUL, ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa alizungumza maneno ambayo maneno yenyewe hayakuwa mazuri sana. Alikuwa ni kama vile maneno ya kulaani kwa namna moja au nyingine, alipiga mpaka magoti na vitu vingine kama hivyo. So watu wanasema kwamba zile laana zimemdondokea rayvanny, maana rayvanny ndiye anaonekana amekuwa affected na baadhi ya vitu kwa sababu alidondoka pale stejini Wasafi pale uwanja wa Uhuru. So kuna mtu amesema kwamba huyu hapa anaitwa Agata Saya amesema kwamba huyu dada ameongea pointi tupu. Kuna mtu amesema kwamba kwani lazima awe mwanae DIAMOND, si ana watoto wengine? Huyu ameuliza hivyo. Basi nyinyi watoto hamna msaada kwa mzee. Huyu anaitwa Augusto Bon 82. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Katambo Designer amesema kwamba mbona kama mzee laana alizotoa zimemrudia mwenyewe, ameuliza hivyo. Kuna mtu akasema huyu dogo ataolewa soon, huyu anaitwa Jenny Mpaka. Kuna mtu hapa anaitwa Mangenita 2014 amesema kwamba kwani kama halazimishi undugu anaongelea ya nini? Anayejuaga baba halisi wa mtoto ni mama, na mama yake ameshamwambia mtoto wake baba yake mzazi ni Nyange. Sasa si waendelee na maisha yao, kwani DIAMOND ndio anawapa pumzi ya kuishi hapa duniani? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mwita Mwita 91 20 18 amesema kwamba tafuta hela baba awe na hali nzuri. Huyo mwanadada amekuja kumshauri hapo kwamba atafute pesa ili baba awe na hali nzuri. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kerin Bosoro ameandika kwamba hicho ndicho kinachowakosti kila siku kuongea na waandishi wa habari, hata ningekuwa mimi ningewakana tu kwa kweli. Kuna mtu hapa anaitwa Neina 3227 ameandika kwamba kwani kamkana Au ni kweli sio baba yake jamani? Mbona kama mnalazimisha? Angekuwa hana hela huyo Diamond mngemng'ang'ania hivi? Kuna mtu hapa anaitwa Herieti Fungo amesema kwamba hapa ndo naamini kwamba Diamond alikuwa na msaada kwa hii familia, na kingine Mondi ana haki ya kuacha kuwasaidia hawa watu, maana kila siku kumdhalilisha kuwa hawasaidii. Hata ningekuwa mimi ningesitisha msaada. Huyu hapa anaitwa Trivian. Trivian ameandika kwamba jamani, ukoo haulazimishwi, kwani lazima ka mshakanwa, basi endeleeni na maisha yenu. Si mlikuwa mnasema Nasibu amuhudumii baba yake, sasa mnaumia nini? Ameuliza hivyo. Huyu hapa Black Beauty 7506 ameandika kwamba na nyie mkae kwa kutulia, ifike wakati msimwabudu mwanadamu, wakati Mungu aliyewaumba kumwabudu hamwabudu hivyo. Huwezi kumng'ang'ania hivyo, hata kwa ibada tu hamjawahi, kwani bila yeye maisha yenu hayaendi. Waandishi wanapata hela kutwa kujilalamisha mitandaoni. Huyu hapa anaitwa Modesta Bahati ameandika kwamba kwani lazima Diamond awe ndugu yenu? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Melena ameandika kwamba ifike wakati mkubali matokeo aise. Wamewakataa, jikataeni. Mbona mimi baba yangu Bill Gates alafu sina hata shobo naye, shoboka na anaye kushobokea. Dorine Caroline 9 ameandika kwamba mbona sura yake imekaa kama ya Sandra enzi za ujana? Ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba haiwezekani kutakuwa kifamilia. Huyu amesema kwamba haiwezekani kutatua matatizo ya kifamilia pasipo media. Huyu ameuliza swali hilo. Kuna mtu mwingine amekuja tu amemsifia huyu dada, amesema kwamba ameongea point sana. Kuna mtu amesema kwamba bwana bado tu halijaisha ili swala jamani. Kuna mtu mwingine amesema jamani angekuwa ni teja mngemgombania, hebu tupumzisheni kidogo. Kila mtu amekuja kutoa maoni yake. Nyie watoto mliobaki kwa baba yenu mfarijini. Mtoto hata kama akiwa ni mmoja mwema kwa mzazi ni faraja kubwa. Mpendeni baba yenu akiwa hai na Mungu atawajazieni kheri. Huyu anaitwa Abla Isa. Kuna mtu anasema kwamba baba yako hajakanwa na Diamond, kumbe anamhudumia vizuri tu, ila huyo mzee anazidi njaa. Yani zile online TV zikija kumhoji wanamuhonga ili aseme ahudumiwi. Acheni kumwandama mtoto wa watu, kwani umaarufu mlimtafutia nyie. Kapambaneni, pambaneni na wewe umuhudumie baba yako. Huyo anaitwa Winnie 3898. Mbise Tumaini amesema kwamba atajijua baba yako alimkana Diamond, sasa na yeye pia amekanwa, akwendre. Kuna mtu anaitwa Morris Emmanuel ameandika kwamba mbona huyo mzee hakupata mawazo hayo alivyoacha Nasibu na mama yake. Pili, kama hamlazimishi undugu, kwa nini kila siku mnamzungumzia yeye? Tatu, kila kinachowaponza kitu kinachowaponza hadi Mondi anawafungia vioo ni kumchafua kwenye media kila siku. Arafat Kozi ameandika kwamba sasa mtu sio baba yake mzazi, mnalazimishaje awe baba yake mzazi? Yeye ni kama baba mlezi tu. Kwa hiyo stresi zinatokea wapi wakati mwenyewe anajua kabisa kama sio mtoto wake? Walitaka wafiche siri mpaka lini?
So ni kwamba maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mtu amekuja kuweka comment yake, na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section. Inasemekana kwamba sasa hivi hali ya mzee Abduli si nzuri kutokana na stress alizonazo. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.